Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amefanya mapinduzi katika sekta ya afya mkoa wa Mbeya. Afanya kikao cha kazi na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waganga na watendaji wa kata kuweka mikakati ya kuboresha afya ya msingi. Awasainisha mikataba wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuhamasisha ujenzi wa zahanati kila kijiji na vituo vya afya kila kata na wananchi kujiunga na bima ya afya. Katika mkataba huo kuna kila wilaya ina vijiji vingapi, vijiji vilivyopo na zahanati, vijiji vilivyoanza ujenzi na vijiji ambavyo havijaanza ujenzi na kata zake. Amewataka kuhamasisha ujenzi kwa mashindano na serikali ya mkoa na halmashauri na wadau watatoa mabati. Mkataba huo ni kipimo tosha kwa madc na madedi kwa utendaji wao na ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya ibara 49 na 50 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Nimetengeneza kitendea kazi cha uwajibikaji. Leo tutasaini mkataba, mimi na wakuu wa wilaya wote. Mkataba nimeshauandaa wa kufanya kazi juu ya hili, kwamba mimi Julius Chalya, mkuu wa wilaya ya Rungwe mwenye halmashauri mbili, leo tarehe 3 nakiri kwamba katika wilaya yangu ina vijiji kadhaa, vijiji vyenye zahanati kadhaa, vijiji ambavyo vimeanza ujenzi kadhaa, vijiji ambavyo havijaanza ujenzi kadhaa. Naahidi kwamba nitafanya kazi ya uhamasishaji wananchi kujenga zahanati kila kijiji na vituo vya afya katika kata na kuhamasisha wananchi kujiunga na bima afya. Anatia sahihi na mimi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Na huo mkataba na uwapelekea na wakubwa, ndio itakuwa kipimo cha utendaji kazi. Simemsikia Rais amesema nyinyi wakuu wa mikoa, nikija kwenye mkoa wako mara ya kwanza huna kiwanda, mara ya pili huna kiwanda, mara ya tatu wewe ufai. Sasa kwa sababu jambo hili sijalianzisha mimi, liko kwenye ilani, na sisi viongozi tunaoteuliwa kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais kwa pamoja ndio tunatekeleza ilani ya uchaguzi. Mimi itakuwa kipimo tosha. Tuko asilimia 43.7, vituo vya afya tuko asilimia 14. Sasa hii sio hali nzuri, hata kama sisi tuko juu ya takwimu za kitaifa, lakini malengo ya serikali ya mkoa ninayoongoza mimi ni kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyosema ya kuwa na zahanati kufika mwaka na 20, zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata. Pamoja na mipango ya serikali imeanza kutoa fedha kwa vituo vya afya 44 vinaendelea nchini. Sisi lazima kama watatuletea fedha basi zitukute wakati tuko katika kujenga. Mimi napita vijijini. Kwanza wananchi hawa lazima wawe na uhakika wa huduma ya afya, wapate uhakika. Huwezi kuwa na nguvu kazi kwamba hapa kazi tu, nchi ya viwanda, lakini wananchi wanatembea umbali mrefu au hawana kabisa uhakika wa huduma ya afya. Itaathiri ufanisi, tija. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia kwamba katika kile kijiji anapokaa kuna uhakika wa huduma ya afya. Faida ya pili ni ile kupunguza sasa umbali. Kama mtu anaondoka asubuhi anakwenda kilomita 15 Anaumwa kichwa, dalili za malaria, ambao huduma hiyo angeweza kuipata kwenye zahanati, akapata dozi inayotakiwa, akaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tutapunguza umbali. Lakini la tatu, tutapunguza vifo vya mama na mtoto. Wajawazito watapata huduma kwa karibu kabla na baada ya kujifungua. Wana uhakika zahanati zipo, kituo cha afya kiko kwenye kata yao. Lakini lingine, ukiimarisha hii afya ya msingi itasaidia pia wananchi kuelimishwa na kudhibiti magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine. Angalieni tu kipindupindu kilivyotushambulia. Mtu anaumwa kipindupindu anaenda kujificha porini, Chunya huko na Mbarali, kwamba sasa mimi nalogwa, ngoja nitibiwe kwanza. Kumbe ndo anaishiwa maji. Wote wengi waliofariki hawakwenda kupata huduma ya afya haraka. Sasa yawezekana hawana zahanati, hawana kituo cha afya. Yeye anafikiria hospitali ya wilaya mbali. Kwa hiyo tulihangaika sana, hata udhibiti wenyewe wa ugonjwa. Sasa hamna mtu, hamna kituo cha afya, hamna wahudumu wa afya pale, ndio unaishia unatafuta wataalamu huku na huku, mnaweka matenti, ndio mnafungua nani ya kuwaweka watu pale. Lakini faida nyingine ni kuongezeka sasa kwa uzalishaji, kwa sababu watu watapunguza muda wa kutafuta huduma hiyo, watu watakuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya. Kwa hiyo uzalishaji katika mambo mbalimbali ya kiuchumi, wawe wajasiriamali, wawe wakulima, wawe wafugaji, watafanya kwa ufanisi zaidi. Hizo ni faida ya kuimarisha afya ya msingi, ambao kwangu mimi ndio naiona ni kitu muhimu kweli kweli. Hivi mwalimu ambaye anaumwa malaria kwenye kijiji chake hamna zahanati, atatumia muda mwingi kwenda kutafuta huduma ya afya, anaacha kufundisha. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo jema, na mimi ndio kiongozi wenu, ndio maono yangu, lazima tuende. Lakini sijafanya makosa, limo katika ndani ya ilani ya uchaguzi. Lazima tutekeleze. Kwa sababu naweza nikawaambia jambo hapa wakasema mbona hilo linatoka wapi tena? Sasa msaafu wa kufanyia kazi, moja ni ilani ya uchaguzi ya chama tawala, miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wakuu, dira ya maendeleo. Sasa hiki ni kitendea kazi. Na waagiza sasa watendaji wote, twendeni kazini tukahamasishe wananchi wetu, tushirikiane nao, tuwaeleze umuhimu wa kuwa na zahanati kila kijiji. Tuanze ujenzi kwa vijiji visivyokuwa na zahanati, tuendelee na ujenzi kwa vijiji vilivyoanza ujenzi wa zahanati, tumalizie ujenzi Wa zahanati hizo. Twendeni kwenye kata zisivyokuwa na vituo vya afya tukaanze uhamasishaji wa ujenzi. Tuendelee na ujenzi kwa ujenzi ulioanza, tukamilishe ujenzi wa vituo hivyo. Na hapa natamka rasmi kwamba nilitamka nikiwa Mwasanga, leo rasmi tena natamka, mtakavyowahamasisha wananchi kujenga zahanati kila kijiji, mtakapowahamasisha wananchi kujenga vituo vya afya kila kata, swala la mabati kwa wote watakao kuwa wamekamilisha wakahitaji mabati yatatolewa na serikali. Mashindano, nataka mgogoro huu wa maendeleo mnidai kama mkuu wa mkoa kwamba tunataka sisi tupaue mabati, tunaomba mabati. Ni jambo kubwa kubwa, nimejitwisha mzigo mkubwa